Tembea nateseka, kwani utuoni mimi na mwanao.
Mama, zatokea jana.
Hatupo.
Nimechoka sana. Unajua jana kulikuwa na kazi nyingi sana ofisini, alafu yule kijana nilokuwa naye yuko likizo, hivyo basi da. Nikaona nisirudi nyumbani nimalize kazi zote. Leo nimechoka sana. Vipi, mbona kumepoza sana? Mary yuko wapi?
Huyo chizi kalala.
Da, bora apumzike bana.
Posema hapa kuna mgeni.
Mgeni?
Umetokea huko kijijini, mtoto wa mjomba wako Abdulaziz.
Mbona mimi sijawahi kujua kama kuna ndugu yetu ambaye anakuja leo hapa?
Ndio hivyo, si mgeni kaja, mgeni utamfukuza.
Yuko wapi?
Yupo ndani. Chami. Chami.
Bema.
Habari yako?
Nimekuita hapa muone kakaako. Huyu ndo kakaako, ndo mwanangu wa pili baada ya kutoka marehemu, ndo huyu. SWABRI, huyo ndo dada yako.
Nimefurahi kumuona. Karibu, tuko pamoja. Ila leo nimechoka na uchovu chovu. Nahitaji nikapumzike. Haya.
Shoga yangu naona kakuelewa. Maanake anapokuangalia mara kumi kumi, mara mbili mbili na kutabasamu juu. Huyu harudiagi kumwangalia mtu wala kutoa tabasamu yake. Huyu ashakuelewa. Pele limepata mkunaji.
Usijali mamangu. Mimi ndio nikwambia kazi yako nitaifanya na wala usiwe na shida.
Nakukubali. Kwanza unashawishi. Mtoto mwenyewe una umbo la twiga. Ukitembea kama utaki. Niache mimi.
Dada, samani.
Bila samani.
Mimi ni mgeni. Nilikuwa nakuomba unionyeshe njia ya kutoka hapa porini. Naomba unisaidie, nimepotea njia. Nielekeze njia.
Sio kwamba umepotea, ila tamaa zako ndo zinakuponza. Na kwa sababu ya tamaa utaendelea kuhangaika kila siku baada ya siku, utahangaika hivyo hivyo unavyohangaika sasa hivi.
Sio hivyo dada. Mimi sina tamaa. Nakuomba unisaidie nipate angalau hiyo njia nielekee zangu nyumbani.
Kwani hapo umefuata nini?
Mambo tu ya vijana tu. Pilika pilika tu za kutembea tembea tu. Mimi mwenyewe nimejikuta niko porini huko dadangu. Naomba unisaidie.
Huwezi kuipata njia hadi pale utakaponiambia ukweli kuwa hapo umefuata nini.
Nakuomba unisaidie nipate angalau hiyo njia.
Cha kukusaidia, ongea na huyu hapa.
Tafute mama yangu mpaka umuone. Hapo utakuwa huru. Kama ukishinda utaendelea kukaa porini hivyo hivyo. Nadhani umenielewa.
Hivi ninavyokuambia nishaanza kujenga naye ukaribu.
Na amekubali kabisa.
Ehe.
Kweli nimeamini kila shetani na mbuyu wake.
Ila tuombe tu asije akabadilika. Si unajua tena.
Hiyo ndo la msingi na la mbolea.
Karibu kwa mara nyingine tena katika nyumba yako.
Mama, shikamoo.
Kweli dunia imevaa sketi. Haya, mimi na wewe shikamoo wapi na wapi kwanza? Nishasahau kabisa hata kusalimia kwako. Na mibegi yako tafikiri katu wa gaidi. Yaani wewe mtoto wangu ni mnafiki, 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 tena mzandiki wewe. Bora hata ungekuwa mtoto wa kike.
Karibu. Nafikiri nyumba unaifahamu, chumba chako unajua kilipo. Hivyo unaweza ukatangulia ndani.
Kwa nini SWABRI unakuwa mnafiki kiasi hicho wewe?
Ningependa kukwambia tu, sio mimi unavyofikiria, bali ni sheria imeamua kufuata mkondo wake.
Sheria gani SWABRI? Kuwa mwazi. Sheria au ni wewe umekuwa mnafiki? Yaani wewe umefikia kidogo tu kunitilia sumu mimi. Sasa labda nikwambie kitu SWABRI, sifi mpaka Mungu apende. Na unapotegemea sivyo. Mtazame kwanza.
Amini unavyoamini, lakini hayo ndo maamuzi yaliyochukuliwa.
Kweli nimeamini. Mtoto anaweza kuua mama, ila mama hawezi kuua mtoto.
Vipi tena shogangu? Haya, na huyu aliyepita hapa ni nani?
Yaani huyo marehemu mwanangu huyo ndo mke wake. Yaani simpendi, simpendi, simpendi. Laiti ningekuwa na uchawi ningeshamuua kitambo tu.
Taratibu shoga. Taratibu, sio na pressure. Wewe umenipa kazi mimi, niache mimi nifanye kazi.
Yaani naona kama vinachelewa. Kama muda unaenda vile.
Niachie mimi.
Huyu mtoto wangu wa kiume ni mnafiki, ni mbaya huyu jamani. Sijategemea.
Usijali mamangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani hujui tu jinsi gani ninavyoumia. Hujui tu jinsi gani ninavyoumia.
Nahisi maelekezo yote ushayapata na unajua ni kipi cha kufanya, ila jua tu muda sio rafiki. Umepewa siku 7 tu za kumtafuta mzazi, na usipotekeleza utarudi kijijini, utaendelea kuhangaika milele na milele. Hakuna msaada wote utakaoupata.
Mamangu. Mjengo mkubwa na nimeuona vizuri tu. Twende nipe maelekezo.
Mjengo sio huu tu mwanangu. Yaani na mijengo kama yote. Mimi nimekuita hapa ni yangu kubwa nikupe kazi. Najua wewe mwili wako mkubwa. Kazi yangu lazima utaifanya.
Kuhusu kazi mamangu ondoa shaka. Yaani mimi nitafanya kazi yoyote ambayo utakonipa. Kwa hiyo niambie tu kazi ni ipi ili niweze kuifanya.
Kazi zipo nyingi. Kama hivi unavyoona hapa. Nataka usafishe humu, matakataka yatoke. Huko nyuma kuna mabanda ya kuku, banda la mbwa, ufanye usafi kote.
Basi hilo hamna shida. Ni kama kazi tu ya kutotoa uchafu uchafu nini, naiweza. Tena naiweza kabisa. Ondoa shaka jua hilo.
Sasa achana na hiyo kazi. Maana kuna kazi kubwa nataka uifanye kushinda hata hii.
Hiyo kazi kubwa ni kazi ya aina gani?
Hiyo kazi kubwa sasa utachagua kama nikununulie gari au nikujengee nyumba.
Usiniambie.
Ala.
Hivi samani, mama uko serious kweli au unanitania?
Sasa nikutanie. Umeniona mimi comedy mpaka nikutanie wewe.
Unajua toka nizaliwe, yani sijawahi kumiliki gari.
Yaani hata basikeli sija kumiliki. Wewe ndio utakuwa wa kwanza sana kuni. Nipe mchongo.
Mimi hapa kwangu bwana kuna binti nakaa naye. Achana na huyu wa kwako. Yule anojifanya Mwarabu, sijui Muhindi masikini, yani hata simuelewi, yupo yupo tu.
Kile kabiti kazuri kazuri.
Yule yule. Yaani yule mimi nataka umpelekee moto. Yaani moto moto wa maana. Yaani nataka umbake.
Sasa mama, yani nitaweza vipi kumbaka hata kwanza nimesiruhusi kuingia?
Yaani hiyo kazi niachie mimi, si ndo Sterling. Humu ndani wewe utaingia. Kivyo vyote vile.
Basi sawa, panga mikakati yako vizuri. Sawa. Ukishapanga tayari, niruhusu niingie ndani. Alafu sisahau kuniambia chumba gani ambacho analala yeye.
Penzi la kifo ni majanga, nuksi gani hii? Kila ninampenda na kufa. Ganzi, ganzi, mwili wote umejaa ganzi. Ganzi, ganzi, nashindwa hata kutembea. Nateseka kwani hutuoni mimi na mwanao. Mali zimekuwa shubiri, mali zangu Mwenyezi nitoe roho. Mbaya zaidi hata huyu mtoto pia wanamtaka, nashindwa kabisa. Nateseka hata mama yako leo amekuwa adui, yuko wapi? Unifute machozi. Natamani hata uje uone umeondoka, umeniacha na maumivu siwezi gani inanishika. Nitaweza kweli ganzi? Ganzi, nipumzishe basi ganzi, penzi la masikini, kishidi ndugu, aibu tu, tamaa ya mali, kila mtu anataka hiyo mali. Ganzi,